Kusikitisha. Kambi ya Azimio la Umoja imetishia kurejelea maandamano siku ya Jumanne ikiwa mazungumzo ya pande mbili yaliyoanza Alhamisi hayatafaulu kuondoa mbunge wa Eldas Adan Keynan. Mwenyekiti wa baraza la Azimio Wycliffe Oparanya amesema kuwa msimamo wao ni kuwa Keynan lazima aondolewe kwenye mazungumzo hayo. Haya yanajiri baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutoa wito kwa kanisa Katoliki kuungana naye katika harakati zake za kutafuta ukweli kuhusu kile kilichojiri wakati wa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika mkutano wa uzinduzi wiki jana katika hoteli moja ya Nairobi kati ya timu hizo mbili, wanachama wa Azimio walipinga kujumuishwa kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan, huku timu ya Kenya Kwanza ikitaka mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing atimuliwe nje ya timu ya Azimio. Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, mwenyekiti wa baraza la Azimio Wycliffe Oparanya amesema kuwa na nanukuu, tutarejelea maandamano siku ya Jumanne ikiwa mazungumzo ya pande mbili hayatafaulu. Tunataka wamuondoe mbunge wa Eldas Adan Keynan. Mazungumzo hayo yanafaa kukamilika ndani ya siku 30, sio siku 90 ilivyopendekezwa na Kenya Kwanza. Wakati wa mkutano uliofanywa na naibu rais Rigathi Gachagua mjini Nyeri siku ya Ijumaa, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alitangaza kuwa Kenya Kwanza iko tayari kushiriki mazungumzo ya pande mbili na upinzani na kushughulikia madai yao ikiwemo kufungua seva, ila leo akiwa Meru amebadilisha dira.
And I want to tell the former Prime Minister, we are not apprehensive. We are not sensitive to the issue of opening servers. We have only told you President William Ruto has no key to the IEBC servers.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi katika kambi ya Kenya Kwanza wanasema kuwa wito wa viongozi wa upinzani kutaka seva za IEBC zifunguliwe ni mbinu tu ya kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma.
Hii server yenye huyu mzee wetu anataka ifunguliwe, nani amekataza yeye kufungua? Si aende afungue hiyo server? Because William Ruto hana server, Gachagua hana server. Huyu mtu anataka server ifunguliwe, si aende tu afungue hii server na wachane na Gachagua na Ruto.
Hii mambo ya kuongea tumekubali kuongea, na ile kamati yetu tumetuma pale, tumewapatia nguvu vile rais wetu alisema, wakae chini wasikizane, waongee about anything.
Katika taarifa iliyotolewa leo na kinara wa Azimio Raila Odinga, muungano huo umelitaka kanisa kuungana naye katika kubaini ukweli kuhusu uchaguzi wa mwaka jana kwa manufaa ya taifa. Margaret Kimathi, NTV.
Na baada ya taarifa yake Margaret Kimathi ni kwamba